Anasema yoyote ambaye anataka kukiona kiyama, kuona huku si kuona kwa macho, ni kuona kwa moyo, kwa sababu unaweza ukatazama kwa moyo. Hata Mwenyezi Mungu tunamuona, Mwenyezi Mungu tunamuona ndiyo, lakini tunamuona vipi Mwenyezi Mungu? Tunamuona kwa moyo. Mwenyezi Mungu tunamuona vipi? Kwa moyo. Haya, tunamuona kwa moyo vipi? Mbona sijaelewa hapo? Imam Ali ibn Abi Talib aliulizwa, je, unamwabudu Mola wako wewe? Ali akasema naam. Wa kaifa la a'buduhu wa huwa alladhi khalaqani wa rabbani, na vipi nisimwabudu na yeye Mwenyezi Mungu ameniumba mimi na akanilea, na lengo la kuumbwa ni kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah anasema sikumuumba jini na binadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Sasa yeye kaniabudu, yeye kaniumba na nitamwabudu. Akaulizwa, je, unamjua kwanza Mwenyezi Mungu wewe unamwabudu tu? Araftahu, je, umemtambua? Akasema naam, ndio namjua. Akaulizwa, kaifa araftahu, sif lana kaifa araftahu, hebu tupe sifa, umemtambua vipi Mola wako? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Araftu rabbi, nimemtambua Mola wangu, bi rabbi, kwa kule kunilea mimi, walaula rabbi, na kama si Mola wangu, ma araftu rabbi, nisingemjua Mola wangu mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nimemtambua kwa sababu yeye amenilea. Hawa wengine mimi siwatambui, akina Hubal na Manata na Uzza, kwa sababu hao hawanilei, hawanipi chakula. Wao wenyewe wanataka chakula wapelekee, na ukiwapelekea wanakula mabosi tu, hali wao miungu haili chakula. Kwa hiyo mimi nimemtambua Mola wangu kwa kule kunilea mimi. Araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Baadaye akaulizwa, hal raaitahu, je, umewahi kumuona? Akasema naam, ndio mimi nishawahi kumuona Mwenyezi Mungu. Wala kusema hii Mungu unamuona? Akamwambia tueleze unamuona vipi Mwenyezi Mungu? Akatamka maneno mazito, akasema in kanatil uyunu la tarahu bimushahadati alayani fa innal quluba tara bihaqiqati alimani. Anasema ikiwa haya macho haya yatashindwa kumuona Mwenyezi Mungu, yani ukaa ukamwangalia alafu ukashindwa kumuona, basi huko ndo kumuona kwenyewe. Basi in kanatil uyun, ikiwa haya macho haya la tarahu, hayamuoni Mwenyezi Mungu, bimushahadati alayan, manake kwa mtazamo wa live, manake unamuona hivi direct, basi fa innal quluba, tambueni kwamba hizi nyoyo hizi tarahu, zinamuona Mwenyezi Mungu nyoyo hizo, bihaqiqati iman, kwa ule ukubwa wa imani. Manake nyoyo na imani yake kubwa ndo zinanifanya mimi mpaka nikamuona Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini namtazama Mwenyezi Mungu na kumuona kwa moyo, sio kwa macho? Kwa sababu kuona sio kwa macho tu, kuona tumesema vipi? Mpaka kwa moyo. In kanatil uyunu la tarahu bimushahadati alayani fa innal quluba tara bihaqiqati imani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwezi ukamuona kwa macho. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, Mwenyezi Mungu huwezi ukamuona. Mshairi mwingine anasema al-ajzu an darki llahi idrakun wal bahthu an dhati llahi ishraku. Yani kule kukaa ukashindwa kumuona Mwenyezi Mungu ndio kumuona kwenyewe, lakini ukakaa ukaanza kumtafuta Mwenyezi Mungu yukoje, mrefu mwembamba, mrefu mfupi, mnene mwembamba, ukataka kumpekura namna vile alivyo Mwenyezi Mungu, basi hiyo ni kufuru kubwa, hiyo ni shiriki kubwa sana. Al-ajzu an darki llahi idrakun wal bahthu an dhati llahi ishrakun. Na Imam Salim akasema katika mashairi yake, anasema wala tuhitu bihi al-aqtaru mudakhala, wala yukayifuhu wahmun wala fikarun wala tuhitu bihi al-aqtaru mudakhala. Allah hawezi ukamuona, huwezi ukamuona kwa macho. Dunia wa ukhra fada aqwala man nasara, yani hapa duniani haonekani wala siku ya kiyama. Kwa hiyo.